Tafuteni michongo mingine yani, achana kubeti beti mwanangu.
Ah, mimi nimeshakwambia dogo.
Ya Mungu ni mengi, naweza nikaokoa one day.
Sawa sawa.
Unadhaniaga kula ni kila siku tu ya.
Kakalili maisha.
Oh, ni aje Kapoti?
Kama kaa Muislam Danka.
Ya, mambo ni aje?
Naona umeingia Muislam Danka.
Ya, ni aje dogo?
Shehe.
Mambo vipi?
Tumeaje bila mchele.
Umekaa mapema sana Muislam Danka yani.
Eh bwana, za toka jana.
Fresh tu mwanangu.
Kuna mtu aliangalia mechi?
Hawa madogo ndo alicheki mwanangu, yani mimi sikuicheki kabisa yani.
Unajua misumari. Da.
Eh?
Ogopa.
Oya, kama kaa mwanangu.
Tulipigwa nini?
Alipigwa mwidi mshenzi.
Tulipigwa brother.
Eh, shwari shwari mkuu.
2-1.
Fresh. Tulipigwa 2-1.
2-1.
Unajua mimi mwenyewe nililala jana, afu nilihisi tu kitu kama hiyo.
Madogo tatizo wanazingua na wenyewe wanabeti sana haya madogo yani.
Eh bwana.
Naharibu sana wanabeti.
Anabeti sana machalia fresh akatazaga.
Haya, ya Mungu ni mengi. Mjomba.
Wewe manifongo nini kama kawaida ulikandamiza.
Oya.
Oya.
Dada ndefu mimi sitaki.
Naona muda huu muda.
Kwa muda nini tena?
Unajua nilikuwa naingia jida, si ndio mida yenyewe. Twende tukapige mkeka, twende tukasali.
Sasa ningeenda tu moja kwa moja mpaka atuambie mwanangu. Tulia hapa hapo anaanza tena kutukata mudi mapema hii.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa waumini wenye kuamini. Swala inakutengeneza, inakujenga, inarekebisha matendo yako.
Matendo gani mwanangu, yani matendo ni yale yale tu mwanangu.
Unajua nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema katika maneno yake matukufu, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatu, hakika jambo la kwanza atakalohesabiwa kwalo mja siku ya Kiyama katika matendo yake ni sala yake. Fa idha salahat faqad aflaha wa anjah, sala yake ikiwa alisali vizuri, basi atakuwa amefaulu na amenusurika. Wa idha fasadat faqad khaba wa khasira, na sala ikiwa atakuwa ameisali vibaya, basi atakuwa amepotea, amepoteza, ameharibikiwa na amepata hasara. Kwa hiyo sala ndiyo identity, sala ndiyo kitambulisho cha kwenda kuhesabiwa matendo yako yote. Ikinyooka sala, ikiwa imesalimika sala yako, umeisali vizuri, utakuwa umesalimika na adhabu za Mwenyezi Mungu. Na sala yako ikiwa hukuisali, umesali kwa kudokoa dokoa au kuswali kabisa, basi Mwenyezi Mungu hatakuhesabu kwa lolote, ila utakuwa ni miongoni mwa watu waliopata hasara na waliopotea, na mwisho wao ni mbaya kuingia motoni. Kwa hiyo tujihimize tusali, ndugu zanguni. Basi mimi ngoja nifike masjidi.
Unazingua. Sasa.
Mjomba vipi, tunaweza tukasali jana?